Hivi ushawahi kujiuliza kwamba ni wapi ambapo unaweza ukaitangazia dunia kwamba una uwezo fulani na dunia ikakupa kazi kulingana na uwezo ulionao? Sasa leo nakuletea mchongo huu hapo. Last time nimedrop video nilifundisha kuhusu Sprout Gigs. Nilielezea vitu vingi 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 sana ikiwemo namna gani unaweza uka sign up ndani ya Sprout Gigs, namna gani ukafanya setting mbalimbali ndani ya account yako ya Sprout Gigs, na nikawaonyesha listi ya watu mbalimbali ambao wametengeneza pesa kupitia Sprout Gigs. Mara mwisho pia nilikupromise kwamba nitakufundisha kuhusu namna gani unaweza kuzitumia gigs kutengeneza pesa. Siku ile nilikufundisha kuhusu micro jobs na nilielezea sana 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 kuhusu micro jobs na nikakuonyesha listi kidogo ya micro jobs na namna gani unaweza kuzifanyia hizi kazi. Na kama haujacheki hii video, gusa link kwenye bio yangu hapo, utaicheki video hii. Utajifunze kwanza kuhusu micro jobs, then njoo kwenye gigs. Cheki link kwenye bio, jifunze zaidi. Kwa leo tunakufundisha kuhusu gigs. Gigs ni nini kwanza? Kwanza nieleze kuhusu gigs. Gigs ni nini? Gigs ni tangazo ambalo unalitengeneza wewe kujieleza kwamba wewe ni nani na unaweza kufanya nini, ili mtu anayetoa kazi akija kuangalia akupe kazi kulingana na kile unachokiweza. Ndani ya Sprout Gigs utaposti uwezo wako, utatengeneza tangazo lako kama hapo unavyoona. Gigs zimegawanyika katika category mbalimbali, ambapo ukiclick kwenye neno category hapa utaona listi ya category mbalimbali. Kwa mfano digital marketing, kuna digital writing ambapo unaweza kaandika kitabu, na graphics and design, lifestyle ambapo unaweza ka design hata nguo tu. Kuna watu wanahitaji kazi ambazo unaweza kumsaidia kudesign kodi mbalimbali. Na kama unavyoona hii hapa ni list ya watu ambao wamepost gigs zao. Kama uko interested, comment hapo chini niambie ni kitu gani unakifanya, nikuelekeze namna gani unaweza kukifanya kwa urahisi zaidi na zaidi na zaidi ili uweze kutengeneza pesa na Sprout Gigs. Kama ni mgeni kwenye channel hii hapo, usisite kusubscribe na kuturn on notification ili video yote tunayoachia uipate na uendelee kujifunza. Na kama ni mwenyeji, endelea kulike, endelea kucomment kama kuna kitu utakielewa kwenye video hii hapa, ili nipate namna gani nijue na kusaidiaje pale ambapo hujapaelewa. Ngoja nikuonyeshe baadhi ya gigs zangu ambazo nimepost na zimeendelea kunilipa. Kwa mfano kama hii hapa kuna gig nilitengeneza nikasema I'll design and create a content for your blog, yani kwamba nitatengeneza content kwa ajili ya blog ya bei yangu pale nikaweka $10 siku ni moja ya kufanya kazi, na nikatoa maelezo zaidi na zaidi na zaidi kuhusu kazi yangu. Huku juu kote, huku chini kote nitatoa overview ya kazi ambayo nitaifanya. Na sasa hivi ngoja nikuonyeshe namna gani ambavyo unaweza kupost gig. Nenda sehemu imeandikwa post gig kwenye screen yako, njoo hapa chini utaona sehemu ya kufill detail mbalimbali, sehemu za kufill detail mbalimbali ambapo utakuta kuna title ambapo unaandika maelezo kuhusu kile kitu ambacho utakifanya. Kwa mfano nitakutengenezea thumbnail kwa ajili ya YouTube channel yako, nitaandika I will make a wonderful thumbnail for your YouTube. Baada ya hapo utakuja huku chini kuchagua category, ambapo category ina depend na kazi gani ambayo umeipost wewe. Kwa mfano kama hii hapa ambapo nitatengeneza thumbnail yenyewe imebase kwenye swala la, inaweza ikawa ni photo editing au ikawa kwenye graphics and design, inategemea na wewe mwenyewe utachagua subcategory. Siku za kufanya kazi maximum tunaweka ni siku moja, maana ni kazi ambayo haitakuhitaji akili yoyote ya ziada, zaidi tu ni kutumia AI kufanya hizi kazi. Wakati unatengeneza gig yako, jaza detail kama nilivyozijaza hapo, lakini kikubwa cha kuzingatia ni sehemu ya kujaza bei. Jaza bei kulingana na kazi yenyewe, lakini kwako wewe ambaye ndo unaanza, na kushauri usiweke bei kubwa sana, anzia $2. Ukishuka hapa chini kidogo kuna sehemu hapa inahitaji picha, ambayo ile picha ndio inakuwa kama poster ambayo inaelekeza kwamba wewe ni nani na unafanya nini. Hapo unachokifanya ni kutengeneza, kudesign ka poster fulani kadogo simple ambako kataelezea kwamba mimi ni fulani, mimi nitatengeneza kitu fulani na uwezo mkubwa kwenye kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Na hapa ngoja nao ni kuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza ukadesign hicho kiposta kidogo kwa ajili ya kazi hiyo, na ni easy easy sana. Tunachohitaji tu ni canva.com. Ingia kwenye browser yako, andika canva.com, browser yote ambayo unaitumia, labda ni Chrome, Kiwi yoyote, andika canva.com na baada hapo itafunguka, itakuleta kwenye official site ya Canva. Hapa ndipo ambapo utaanza kufanya magic ya designing ya picha ile ambayo utaiupload pale. Na hii Canva ndio hii tunatumia hata kama ni kazi umeposti kwamba unaweza kutengeneza matangazo. Canva ni automatic, yani ambao haikuhitaji wewe kuwa creative yoyote, ni kwamba unachukua tu thumbnail, unabandika maandishi, umemaliza. Kwa hiyo hii nayo pia unaweza kutumia ukajitangaza kule kwamba wewe ni graphics designer, lakini ukaja huku kazi yako ikawa ni kubandika tu maneno kulingana na mtu anataka umtengeneze nini. Unachukua maneno aliyokupatia unayabandika kama hivi, unachukua picha unaweka, una submit kazi na unalipwa sana. Tuchukue hii hapa. Yeah. Tuchukue hii hapa. Na kwa kuwa tunaenda kutengeneza namna gani ambavyo unaweza kudesign YouTube thumbnail, kumshawishi mtu kwamba nitakutengenezea YouTube thumbnail nzuri kwa ajili ya channel yako. YouTube thumbnail ni picha unayoiona mbele ya video ya YouTube before hujaiplay. Kwa hapa nitamuelezea, nitaandika kwa kifupi zaidi kwamba I will make a wonderful Au I'll make a thumbnail for your videos, au I'll make a thumbnail for you. Hii tu inatosha. Neno watch now nitalibadilisha kidogo, labda nitaandika order now kwa sababu mimi nahitaji order yake, nitaandika order now. Baada ya hapo mimi nilikuwa nimemaliza design yangu, na kama ni wewe umeomba kazi kama hii hapa, hata mtu akikupatia, unachohitaji tu ni kuingia canva.com, alafu chukua thumbnail yoyote ambayo unaitaka pale. Baada ya hapo unaisave, ukishaisave unakuja kusubmit kazi yako. Baada ya kuwa nimeshatengeneza thumbnail yangu, naona imependeza, tena nikasave. Na ili kusave hakikisha umesave kwenye PNG kwenye swala la graphics, yani kwa tangazo lolote lile hakikisha umesave in form of PNG. Baada ya hapo nita download thumbnail yangu, na download na download. Baada ya kuimesha download nitarudi huko sasa, nitaweka lile tangazo ambalo nimetengeneza Canva kwamba nitatengeneza YouTube thumbnail nzuri kwa ajili ya video zako, na nitai-upload ile thumbnail yangu. Sasa ili ambayo ndio itaonekana kama imebeba gig yangu, kwamba inanieleza mimi ni nani na ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya. Hapa chini nitaweka link yote ambayo inaonyesha kazi ambazo nishai kufanya, direct mtu akaone kwamba bana, nenda sehemu fulani utaona kazi ambayo nishai kufanya. Baada ya hapo nitakuja kuandika overview. Overview ni sehemu ambayo sasa unajieleza wewe maneno ambayo unahisi yatamshawishi mteja wako pale atakapopita kwenye matangazo ya watu wengi aone la kwako liko juu. Kwa mfano kama mimi hapa nitaandika I will create a wonderful. Unatumia yale maneno na sio lazima unajua Kiingereza ndio ufanye hizi kazi. Angalia kwenye link yangu hapo, nimekuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukatumia ukafanya hizi kazi hata kama ukijui Kiingereza kwa Kiswahili. Hivyo bla bla bla, nitaandika hivyo maneno ya kushawishi tu. Na mara nyingi mimi natumiaga ChatGPT ambayo ndio inanipa kila kitu kwa ajili ya vitu kama hivyo. Baada ya hapo, baada ya kuwa nimemaliza, inabidi ubonyeze Lakini kwa mimi hapa bonyeza finish kwa sababu ni sio tangazo official ambalo nimeliandaa.
Publish.
Hapa ni kwa ajili tu ya hii tutorial. Nita save as draft ili nije nitengeneze vizuri zaidi, nishawishi vizuri wateja kwa ajili ya kuliposti. Hiyo ndo namna ambayo unaweza ukatengeneza step by step gig yako before kuiposti na hadi ukaiposti na bei ukaweka kulingana na wewe. Na hii hapa ni moja kati ya gig ambayo nimetengeneza ambayo inaendelea kunitengenezea pesa hadi dakika hii. Mimi hapa nimefika level hii ya kutengeneza kuanzia $10 na kuendelea kazi zangu, kwa sababu kidogo portfolio nimetengeneza ambayo watu wanaweza kaniona, watu wanaweza kaona evidence kwamba nimetengeneza kazi gani. Lakini kwa kuwa unaanza, nakushauri kuwa na bei fulani standard ambazo hazitakuumiza sana, ambazo zitaweza kukuweka kwenye competition. Hadi wakati mwingine, sina la ziada. Leo nimekufundisha kuhusu gigs, lakini endelea ku turn on, check link kwenye bio, kuna mambo mengi na mengi na mengi nafundisha kuhusu namna gani unaweza kutengeneza pesa mtandaoni, pesa mtandaoni. Asante sana, tukutane next video.